Ukiendelea kuongea nitakumwaga ubongo. Umenielewa?
Mrudishieni vitu vyake.
Huwa anachukua anatuweza eh.
Tuna mudu huyu tu blaza, kwani halo, hebu tokeni.
Kwa hiyo ndio umejitoa kuwa msaada kwake au sio? Sikiliza bro, yaani nimekumind sana yani. Ugomvi wetu hauwezi ukaisha leo au kesho. Haiwezekani ukatupeperushia ndege yetu.
Mnaweza mkaondoka.
You are the one I be waiting for. Someone like you I never see before. I no go tell you lie, baby, kwa bed I'm the king of control.
Imekuwaje unatembea usiku huu peke yako, mazingira haya hatarishi?
Hapana, mi ni mgeni maeneo haya, sikujua kama hii njia ina vibaka.
Hawajakuzuru?
Hapana, ila ungechelewa tu kidogo wangenizuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Zawadi.
Zawadi, siku nyingine sio vizuri kutembea usiku. Of course usiku sio mazingira mazuri sana, hasa haya mazingira ya vichochoroni. Kwa makini sana. Ah, twende nikuelekeze njia ya kupita. Sawa.
Babe, unajua leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Nina furaha sana.
Oh, okay. Vizuri. Kwa una furaha?
Yeah.
Ah, unajua wanawake mnanishangaza sana. Mnanishangaza sana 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 mna. Yaani unawezaje kuwa serious? Unajipanga, unaingia gharama kwa ajili ya kusherehekea birthday. Birthday tu. Birthday, siku ambayo ulizaliwa ukiwa uchi. Unakuja kuisherehekea ukiwa umevaa mavazi yako, umeshaishi mamiaka kibao. Uko safi, una vitu vyako vya msingi. Sherehekea birthday. Hauna vitu vingine vya kufanya?
Babe, unajua birthday inatokea mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo ni vizuri kusherehekea.
You see? Unasema ilikuja mara moja, ipo mara moja tu. Ni siku ya kuzaliwa, umeshazaliwa, wewe ni mkubwa saizi. Focus kwenye mambo mengine. Hauna vitu vya kufanya?
Yaani babe, nilitegemea siku ya leo utanunulia zawadi, utani surprise na maua, utanipeleka sehemu nzuri, tuta have some time pamoja. Lakini angalia siku yetu inavyoishia.
Oh my goodness. Ah, wanawake mnachosha sana. Mna mambo mengi sana. Mna mambo mengi sana sana. Sijaona umuhimu wa kusherehekea siku ya kuzaliwa. Unasherehekea ili iweje?
Hey,
Unasherehekea siku ya kuzaliwa. Je, unaweza kusherehekea siku ya kufa ukiwa umeshakufa?
hey, serious kweli?
Hizo pesa bora tufanyie vitu vingine kuliko kuziharibu. Siko tayari kuharibu pesa kwa ajili ya kufanya birthday. Birthday, it's not sense.
Babe, serious kweli?
It doesn't make sense. I'm not ready.
Done.
Come on.
We mtu gani unaradhi mwenzako ateketee, wakati unajua dawa yake ya kumponya?
Go.
Nihurumie, yeah. Ama mtu gani
Eh, umeshafika? Bado. Eh, mi niko nyumbani. Ah, nipo nje tu hapa nimekaa na kula kula matunda. Ah, nashukuru sana isi. Nimeenjoy. Ah, nimeenjoy vya unajua Laisha. Ah, we hatari. Yaani ulikuwa unanivuruga, unanivuruga, unanichanganya akili. We Mzalamu au Makonde? Eh, kuna namna ulikuwa unanipeleka, yani unanipeleka, unanirudisha, yani ulikuwa unanipandisha milima tu yani Kilimanjaro, Uluguru, Udzungwa, yani inakuja. We ni mtamu, nimependa. Eh, mm, siwezi hata siku moja. Mm, Mwanamke mwingine mimi atanipa nini? Subiri nakupigia. Nakupigia. Mbona unakuja bila taarifa? Kuliko nini?
He? Nije bila taarifa kaja hapa ni kwangu mume wangu.
Lazima unipe taarifa, huwezi ukaja tu kama mvua isiokuwa na msimu.
Kwanza leo nina hasira, umenikasirisha sana.
Hasira nini tena?
Leo ni birthday yangu. Hujani wish, hujanipigia simu, hujanitumia text.
Hivi leo birthday yako eh?
Unaona hujui kwa sababu hunipendi.
Kichwa kina mambo mengi, ila simaanishi sikupendi.
Tuachane na hayo.
Nakupenda mke wangu.
Okay. By the way, na bili yako 950,000.
Wewe mwanamke, unataka kuniua? Yaani ni juzi tu umetoka kunitoa milioni 1 kushinda jana. Leo 950,000. Kuna ATM hapa?
Sasa bibi, 950,000 tu unashangaa, hela ndogo sana hiyo. 950,000 tu. Mimi ni mwanamke na matumizi mengi sana. Kwanza leo nimetoka na marafiki zangu, tumeenda ku have fun. Ni birthday yangu. Tumetoka, tumekula, nimeenda kununua mavazi, nywele, nimeenda kusuka. 950,000 tu bibi, unalalamika?
Nakupa.
Haya ndo maneno sasa. Haya mpenzi wangu, kula matunda umalize tukapumzike.
Nimechoka eh?
Nimechoka sana.
Waone.
Nilishe. Haya, please.
Tanda.
Oh, Hilda, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima, uko poa?
Niko kwa Mungu nikakeka una mawazo.
Jana usiku nilikuwa na kazi, kwa hiyo still mwili wangu unausikia bado hauko sawa.
Pole.
Asante.
Alafu nimekumbuka. Mbona huja kuchukua pesa yako kule nyumbani?
Mama aliniambia kwamba atanipigia, ndio maana sikuweza kuja. Vipi, alinitafuta?
Amekuulizia sana. Mbona Tanda haji kuchukua pesa yake na mimi nimepita nimekuona ndio maana nimekuja kukukumbusha.
Nitakuja baadaye. Wala haina shida.
Sawa.
Lakini Hilda, mbona kama vile umekuwa uelewi? Mbona kama vile umekuwa mzito kunielewa hisia zangu? Mara nyingi nimekuwa nikikueleza ni kiasi gani nakupenda na kuhitaji. Unaona? Hebu sasa ifikia hatua unijibu na mimi niwe na amani. Unajua kama mimi nakupenda sana Hilda.
Hivi Tanda, unafikiria mambo ni mambo ya kukurupuka? Hmm? Yaani katika mahusiano mimi naangalia vitu hivi, vitu vitatu. Kitu cha kwanza, six pack. Yaani nataka mwanaume wangu hata nikipita naye hapa mtaani awe na six pack. Yaani sasa mtu akimuona anasema kwa huyu ni mwanaume. Alafu kitu cha pili, code. Nazingatia code. Yaani napenda mwanaume wangu avae. Yaani akivaa apendeze, nguo ikae. Kaa yaani ipo kwenye enga, si unanielewa? Cha tatu ni maokoto. Yaani siku hizi tunazingatia maokoto. Sasa nikikuangalia wewe Tanda, kwenye maokoto haupo, kwenye kodi haupo, hata six pack haupo. Kwanza nguo unazovaa ni kama matambara. Haya, mimi nawe wapi na wapi babangu?
Kusema ukweli Hilda, ni kweli sina vigezo hivyo vyote, lakini nina moyo wa dhati ambao kiukweli ukinipa nafasi na kuhakikishia hautojuta, nitakupenda kama vile sijawahi kupenda tena toka nizaliwe.
Hivi unajua kazi ya moyo wewe? Eh? Acha matumizi mabaya ya moyo Tanda. Moyo kazi yake kusukuma damu. Na sio kupenda penda watu ambao hawaendani na wewe. Kwa baba vipi? Mimi ujumbe wangu nishafikisha. Fanya kachukue hela yako usijitibue saa hizi.
You are the one I be waiting for. Someone like you I never see before. I no go tell you lie, baby, kwa bed I'm the king of control. I go take it to mommy first of all.
You do me anything I like it, my baby. You the best in my medulla. In the morning, back at night, my baby. You be teaching me how to love.
The way you shake.
Baby, you are west. I go give you all my money, let me invest. Baby, you are best. Oh, the best. I no go lie, let me see you got me fall in love. You got me fall in love, yo. You got me fall in love.
Kamara, hivi umefuata nini nyumbani?
Yes, Zawadi.
Hivi ni mara ngapi nakwambia siwezi kuingia kwenye mahusiano kwa sasa hivi? Mbona unashindwa kuwa muelewa Kamara?
Zawadi, mimi nakuelewa. Nakuelewa sana unachomaanisha. Lakini jaribu kufikiri na mimi pia nina hisia. Nina hisia. Mimi nakupenda, nakupenda sikudanganyi. Nahitaji kukuoa. Nahitaji unielewe. Tufanye vitu, tufanye mambo mengine. Unalizika kuwa kwenye maisha haya?
Siwezi kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Na pia unakujaje nyumbani unaanza kupiga piga maoni na unajua kabisa naishi na wazazi Kamara. Hivi ni mara ngapi nakwambia Kamara unashindwa kunielewa?
Calm down. I'm sorry. Nimekuja kwenu nimepiga oni, lakini unategemea ningekuona wapi? Ningekuona wapi? Nimekuwa nikikutafuta. Leo nimeona ni bahati kukukuta maeneo haya. Zawadi, nielewe. I'm sorry. Please. Nakupenda sana. Nahitaji nikuoe.
No Kamara, umekosea kupiga honi. Unajua kabisa naishi na wazazi unaanza kuja unapiga piga maoni. Sasa ndo nini?
Zawadi. Zawadi.
I no go lie, let me see you got me fall in love. You got me fall in love, yo. You got me falling.
Oh, Salma. Eh. Ha, pale pajana. Umepapenda sana. Okay, nakuja. Niko nyumbani najiandaa nakuja. Haina shida. Kunywa tu haina shida. Ameshaagiza. Shilingi ngapi? Salma, 300,000. Uko na marafiki zako. Acha kwenda huruma pesa yangu, mimi ndo Google wa tajiri. Tumia pesa. Kuleni hata kama 500,000 haina shida. Mimi nakuja, kuleni. Mimi nakuja. Karibu ingia. Mimi nakuja hapo. Nikute kidogo bili inaniumiza akili. Yaani vile namwaga mahela tu PDG muha. Hebu subiri nakuja. Karibu bosi.
Vipi kaka?
Ah, salama kabisa.
Shapiga zote hizo.
Bwana acha tu. Alafu bwana, afadhali hata nimekuona maana nilikuwa nakuwazia.
Kuhusu nini?
Swala letu la kodi. Yaani nilivyokuona umekuja wewe nimeshukuru Mungu kabisa. Unajua bwana, katika familia yenu mimi kuna watu basi waelewagi la wewe. Wewe umepoa.
Hivi Kibonge. Hivi wewe unawezaje kukaa kwenye nyumba ya watu bila kulipa kodi? Kwa akili yako timamu, yaani unasubutu kusema ni afadhali umeniona, ina maana simu zote unaopigiwa na wazee wao juu umuhimu wako mpaka ufuatwe.
Ndio maana nikasema afadhali umekuja kwa sababu ile swala litazungumzika. Unajua bwana, wewe ni mtu ambaye hunaga shida kabisa.
Sina mengi ya kuzungumza. Mi familia yangu imesafiri na imenichagua mimi ndio nije nidai kodi, na uzuri wenyewe si walijuaje kwamba mimi ni mtu wa roho mbaya? Sawa, nilichokifuata hapa ni kodi la milioni 4. Sasa tunazungumza kuhusu nini?
Mimi na 300,000. Nyingine after 2 weeks. Haina shida.
Uko serious na maisha? Yaani kwenye milioni 4 unanipa 300,000. We vipi bigi? Afu hii simu kwanza acha niishi nayo. Simu gani? Acha niishi nayo. Wewe unazungumza vitu vya ajabu. Eh? Okay, sawa. Mimi nimekubalia. Mimi nitaongea na wazee. Nipe hiyo 300,000. Leta hiyo 300,000. Mimi nitaongea na wazee. Eh, wewe leta.
Je, wewe mtu poa sana. Pesa ndio maana nikasema nikiwa na wewe tunazungumza mambo yanakwenda.
Wewe unahesabu nini? Acha mimi nitahesabu. Wewe umesema 300,000, si 300,000 kaka?
Ya, 300,000 hiyo.
Hivi kwa akili yako hii 300,000 unaona inalingana na milioni 4?
Na maisha nini mkuu?
Hii imeenda. Yaani 300,000 na hii simu ni usumbufu wangu. Sikiliza, hatuna muda wa kupoteza. Mimi naenda kwenye mishemishe zangu. Fanya mpango uondoke.
Sasa mbona tunafika huko na simu yenyewe ndio mawasiliano
Wewe fanya mpango uondoke. Si unanielewa?
mkuu? Ndio maana sasa jambo linazungumzika na hiyo simu ndio mawasiliano.
Wewe kwa kuwa umeishiwa, kila mtu anaita mkuu. Sasa mimi na wewe tunaendana kabisa hata kuvaliana nguo.
Acha nichukue hata begi langu.
Sikiliza. Hapa hauondoki na kitu cha kukusaidia ni shuka ili ukaanzisha maisha yako. Nisikilizie nakuja. Nadhani hili linakufaa. Ishi nalo. Inuka.
Lakini mkuu,
Mimi sina maagizo yoyote kuhusu stori yako. Sielewa? Mimi nimeshaambiwa uondoke. Nje na kuondoka, acha milioni 4. Milioni 4 huna. Sasa unachotaka nini? Eh? Wewe kibonge unanenepa kukaa kwenye nyumba za watu bwana.
ila sikiliza mkuu,
Twende bwana. Unanichelewesha mimi.
ila
Mwenyewe. Unataka nini? Wewe unataka kufa.
yanazungumzika
Mimi na roho mbaya. Unaona kaje kwa nyumba ya mtu siku zote hizi?
Sawa.
Mimi hapa Zawadi,
Vipi nyumbani saa hizi usiku?
nimeshindwa kulala kwa ajili yako Zawadi, lakini pia nimeamua nikuletee zawadi hii. Nimeweka kwa majirani takriban siku 3 nzima kwenye friji lao. Sasa usiku wa sasa hivi nikafikiria wanaweza wakalila na nikashindwa kukuletea zawadi hii. Na nilikuwa na buku tu, nilifanya nikuletee hii zawadi mpenzi wangu. Naomba unisamehe kwa hili. Pia naomba upokee.
Asante. Sam, naomba iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani saa hizi usiku. Naishi na wazazi hapa.
Lakini nashindwa kulala, sina chaguo lingine zaidi yako wewe Zawadi, sina kimbilio lingine kabisa. Naomba unielewe, naomba unionee huruma tafadhali Zawadi.
Sam, nimeshakwambia siwezi kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Na pia ukitaka kuonana na mimi, onana na mimi mchana. Sio saa hizi nyumbani hapo usiku, naishi na wazazi unajua.
Sawa Zawadi, ila naumia sana, nashindwa kulala Zawadi. Tafadhali naomba unifikirie, sina namna.
Siwezi kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi.
Kana uchungu ili doa doa milima ikutani. Ninajua mapenzi sio kwichi kwichi tu, yananogaga mazoea, nimekuzoea.
Vipi?